Ni kuna muda unakaa unasema sisi tunatengeneza taifa la watu gani?
Kwa nini?
Ah, unajua watu wachache wanaenda kutengeneza taifa la watu wa ajabu sana.
Kivipi bwana? Maisha ya siku hizi kila mtu anaishi kivyake. Wewe unasema eti mtu aende kutengeneza taifa, yaani kwa mpango
Yaani umeona hiyo mfumo, umeona huo mfumo wa kila mtu anaishi maisha kivyake.
Mm.
Hiyo ndo noma sasa hiyo. Yaani imefikia stage vitu vinavyofanyika hivi mpaka unakaa unajiuliza hivi hivi vitu vikoje?
Mm.
Vinaendaje? Tutafika kweli? Si unanielewa?
Mm.
Yaani kuna namna ile tunakusubiria pale jikanyage. Ndio tumekuwa tukiishi kwa mifumo hiyo.
Au feli tu.
Ya, na sio kufeli. Mfano kama sasa umeona kinachoendelea.
Mm.
Kuna baadhi ya watu wao wapo kwa ajili ya kuhakikisha viongozi wakifariki, na sio viongozi, watu wowote
Mm.
waliosapoti Chama cha Mapinduzi, ikitokea wanakutana na matatizo wao wanafanya shughuli
Mm. Do,
ya na eh, na ile inaonekana kama ni nguvu ya mnyonge, yani kama kuna namna ambayo wao wanaamini hii iko sawa, lakini ukija kiangalia kwanza kiimani haiko sawa, unajua, lakini pia unatengeneza chuki isiyoisha, kwa sababu unajua tukisema kwa nini unafanya hivyo, utasema Oktoba 29 tumepoteza wapendwa wengi sana, sijui unanielewa, lakini namna ya tulivyowapoteza, umeona bwana, ni namna ambayo kusaulika ngumu, kuielezea ngumu,
msiba unakuwa sherehe? Ah, we. Do. Mm. Mm. Mm.
ni namna ambayo naamini mimi binafsi naamini viongozi wangeangaliaga kuwa namna nzuri ya kuhakikisha hili jambo lingefiksiwa, alafu hili jambo lisingehitaji vitu vingi. Akili yangu mi ndogo inanituma, yani kama kuna namna tu watu wangezungumza, kuna vitu vingepungua mioyoni mwa watu, unajua
Mm. Kwani kuzungumza sishazungumza mzee, watu tu wenyewe basi.
yani kuna hapana, mfano umeona amekufa Mheshimiwa Lukuvi, watu wametoa mpaka nyimbo eh?
Mm. Mm. Mm.
Ehe, lakini alivyoongea mdogo wake, umeona jinsi ilivyoshusha makali, umeona eh? Jinsi ilivyoshusha makali, ile ndo nzuri. Yaani mtu akiwa na hasira anatamani kusikilizwa. Sasa usipomsikiliza anaona wewe umemdharau, kwa anatafuta namna nzuri ya wewe kumsikiliza ama kukuumiza.
Na kutoa hasira zake.
Ehe, kwa sababu Lukuvi kafa akiwa kazini kwake.
Mm.
Umeona bwana, watu wamemkuta akiwa kazini kwake, lakini watu walivyotembea naye, vitu vilivyokuja kuzungumzwa, lakini mwangalie yule msemaji wa familia mdogo mtu alikuja tu akasema, mbali na vyeo vyake, mbali na nafasi zake, huyu ni binadamu, huenda alikuwa anawakosea watu kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Sisi kama familia, kwa niaba yake, basi tunaomba mumsamehe, na sisi familia tunaomba mtusamehe pale mlipokwazika, kwa sababu kuna namna anaweza aliwakwaza kwa maneno, lakini pia kuna namna anaweza akawa aliwakwaza kwa vitendo. Mumsamehe. Na kwa sababu marehemu hasemwi, na kwa sababu
Mm.
tayari huyo mtu hana tena kauli. Nilisoma komenti nyingi sana za watu mitandaoni, unaona namna gani wanashuka, namna gani wana. Kwa hiyo mimi naamini lile jambo lingezungumzwa mapema tusingefikia huko. Sasa kwa sababu huko tulikofikia kwanza pabaya, chochote kitakachofanywa watu hawataona maana yake, chochote kitakachozungumzwa watu hawatazingatia, kwa sababu tayari tuna vitu vyetu kichwani.
Chwa.
Lakini mimi naamini bado wakati upo na viongozi wetu wasikivu, Waangalie namna nzuri ya kuhakikisha hili jambo lina
Muda upo mwingi, muda upo mwingi na solution zitapatikana, solution zitapatikana tu.
ya,
Mi naamini lenye mwanzo si linakuwa na mwisho mzee.
Kweli kweli kweli.
Kwa kama kitu kilianza kitaisha.
Ah, sasa lenye mwanzo yakaa mwisho, lakini mwisho wake sio mbaya. Yaani mwanzo uwekwe mwisho, lakini mwisho usiwe mbaya. Unajua mwisho ukiwa mbaya, hayo mambo yanakuwa mengi hayo. Mambo yanakuwa mengi, hiyo inakuwa sio nzuri hiyo.
Na ndio hiyo, si watu wanaojaribu kuipinga, mwisho usiwe mbaya.
Ya mwisho sio mbaya kwa sababu kuna ile namna ambayo watu mnapambania jambo fulani, afu ukiona linafeli hapa linafeli pale, kuna namna unasema ah, yani ni mie, kwani ni hivi, kwani ikiwa hivi inakuwaje hapo?
Basi.
Ndo mama we.
Inakuwa vurugu mechi. Sasa Nanka, wewe unajua nanili gani mtandaoni huko angalau tukope?
Oh,
Mimi nimejaribu kuhangaika kweli kweli.
sijakuelewa.
Hii kuna kuwaga na nini?
Mikopo ya simu, ah, achana nayo, achana nayo.
Mimi na kipengele sasa hapa sielewi. Kwa nataka niwakope hawa angalau nifanye mambo yangu.
Ya kipengele cha Ah, sasa wale mbona, achana nao kwanza,
Naachana nao vipi?
achana nao. Hao watu wa mikopo mikopo, achana nao. Alafu unatakiwa utengeneze mtaji wa watu, sio hizo hapo. Hapo itaanza kukopesha 18,000, itaanza kukopesha 28,000, itaanza kukopesha 19,000, chache chache.
Bana sikia anaanzia hadi milaki laki huko minini.
Hawaanzi hivyo. Hata wewe mwenyewe ungekuwa unakopesha ungeanza hivyo. Mtu mjui tu uanze kumpa milioni, hawaanzi hivyo. Wanaanza 28,000, ukilipa 40,000 na ngapi?
Da. Yaani hapa nitaka nikope hata 300,000 afu nikimbie.
Hawaanzi hivyo. Umeona sasa ulianza nayo ukope 300,000 afu ukimbie. Yote kwa sababu hiyo ndio maana hawataki kuanza hivi, kwa sababu anajua tu atakimbiwa na watu wengi. Sasa kama umefikiria hivyo, nafikiri wangapi wanafikiria kitu kama hicho? Kwa hiyo inakuwa mbaya, hiyo inakuwa mbaya sana hiyo.
Okay.
Afu wewe kwani unakopa? Wewe ukikopa unalipa na nini?
Si ndio maana nimekwambia nawakopa, nafanya mambo yangu nanga na wewe.
Ndio nasema ukishakopa unalipa nini?
Ulipa nini nini?
Yaani unakopa afu ulipi. Ah, basi mimi ningemcheki.
Au wewe kuna mtu yote unamjua?
Basi ndio nilikuwa nataka nikwambie kuna mtu
Kama kwenye simu silipi.
hata hiyo live.
Live kuna namna naweza nikafanya.
Hamna namna yoyote, hamna namna yoyote.
Kweli? Sasa sichoamini.
Achana navyo, achana navyo, sina chochote ninachokuamini. Achana navyo.
Kweli yani live hivi, live si mtu mnaonana hivi. Kwa kuna vitu inakuwa aibu.
Aibu. Si unaweza ukamkimbia tu kwa namna yoyote.
Kumkimbiaje sasa? Mimi naanzaje kumkimbia?
Kopa, kopa kama ulivyokuwa unatafuta hapo kwenye simu, basi endelea kumtafuta mtu hivyo. Ila ungekuwa unalipa, yaani mlipaji, hela zipo, watu wanazo tena bila riba.
Au wewe kama unayo mimi nakulipa. Wewe si mwanangu, bora wewe na kwa siwezi kukukimbia.
Yaani sasa hivi tunapiga story, wanataka tugombane tena, wanataka waanze kunikimbia sasa, tusikae tukazungumza kwa sababu nakudai.
Yani na bora wewe, si tupo wote tunakuaga tunajuana.
Hamna ubora wote, hamna ubora wote, hamna ubora wote.
Haki ya Mungu tena nanga.
Haki ya Mungu ndio, lakini tunafikiri ndio nini? Hamna ubora wote.
Yaani wewe unikopeshe mimi tena tugombane? Wewe haiwezi kutokea hivyo bwana.
Ndio inavyokuaga mambo ya hela.
Wewe ndugu yangu tunaelewana.
Hamna hela, ndio inafanya watu wasielewane. Watu wanaweza kapiga stori vizuri, watu wanaweza kawa wakakuwa pamoja, lakini hela ikawatenganisha. Sasa mimi sitaki tufikie huko, na hata hivyo sio kwamba ningekuwa eti mimi ninayo ndio inakupa sio nini. Mimi nilikuwa nataka nikuangalizie mtu, lakini basi ushasema ulipi, nikuangalizie nini?
Niangalizie. Silipi kama ingekuwa mambo ya mtandaoni, so mtu mnajuana hivi.
Achana nayo, achana nayo, achana nayo,
Wananga bwana wewe na
achana nayo mwanangu, vitu viko vingi.
wewe. We mseti huyo mtu. Kwa sababu
Nani namseti nani
huyo mtu wa mkopo.
huyu nani
Yaani wewe si ndio unakuwa kama mdhamini au inakuwa
nadhamini nini?
si huo mkopo?
Acha